Bana, Mwijaku amewapiga woni wale wote waliokuwa wamesema kwamba Diamond Platnumz alipewa mic kutoka kwa Sallam SK, kitu ambacho sio kweli. Malo ndo alikuwa amesimamisha mic juu na mwisho wa siku Diamond Platnumz akaimpa support Malo kupitia ngoma ile. Mwijaku ameandika kwamba mbona kama tumelishwa matango pori? Naona msanii amechukua mic kwa ridhaa yake kutoka kwa Malo. Hii ni love au alitaka kuokota kwa Malo? Sema na washauri waandishi, fanyeni research kabla ya kuchambua video. Mmetulisha tango pori Bongo 5 upepo mgumu. Hii ni moja kati ya video ambayo ilikuwa ina trend katika mitandao ya kijamii ambao Bongo 5 walitolea ufafanuzi kwamba Diamond Platnumz alilazimishwa kuchukua mic kutoka kwa meneja wake, kitu ambacho sio kweli, kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe binafsi ndo alichukua mic kutoka kwa Malo na aliamua kumuonyesha Malo kwamba ana support kile ambacho alikuwa anakifanya kuanzia kipindi cha nyuma, na ngoma hiyo ilikuwa inapigwa hapo ni ile PP. Kwa hiyo Diamond Platnumz alichukua mic hiyo yeye peke yake kutoka kwa Malo, na baada ya muda mfupi basi Malo akawa ameacha kabisa kuimba, kwani ile pale ni sehemu yake ya yeye Malo kuimba mara nyingi ni yeye pamoja na TID, ikiwa ni moja kati ya ishara kwamba walikuwa wana support kile ambacho wasanii hao wamekuwa wakikionyesha huko Dodoma. Sasa wasanii au watu waliofanya research ambao ni few, yani naweza kusema ni research ambayo ilifanyika ambayo haikuwa na viteshelezo, basi wakaliongelea jambo hili kwamba Sallam SK ndio alifanya uzembe wa kumpa Diamond Platnumz mic hiyo, na mwisho wa siku Mwijaku akaja kuwapa woni katika siku ya leo. Leo kasimama upande wa Diamond Platnumz na kumtetea na kusema kwamba haikuwa hivyo, huo ni uongo. Bongo 5 inabidi mfanye research. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.